Bwana Yesu asifiwe kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mi nimesimama mbele yenu, napenda kumshukuru Mungu kwa mambo yote anayenitendea. Mi nilikuja hapa, nilikuwa na mateso mengi.
Lete mtoto.
Nilikuwa na mateso mengi. Mwanangu alikuwa anasumbuliwa na kifafa. Sasa hivi napenda kumshukuru Mungu, mwanangu naona maendeleo si mabaya, naona anaendelea vizuri na amemaliza wiki 3 sijaona huo ugonjwa.
Fanye mambo yaende. Sema amen. Amecheka kubebwa. Ehe. Unaona hali ya mtoto eh?
Basi yani zilipokuwa zinafika saa 9 za usiku, mwanangu anaanza kuanguka.
Mweke tu chini asimame. Simamisha hapo chini tu. Ehe.
Alikuwa anaanguka mara 3, mara 2 anaanguka.
Anasimama wewe. Eh.
Yaani usiku, yani vinamujia, vinamshika mara 2 au mara 3.
Ehe.
Anateseka kweli.
Eh.
Mara nyingi halali, yani anaamka anataka kukimbia, ninashika kabisa, na mimi nilikuwa silali, yani namshika kabisa, yani nakandamiza mpaka usiku unakucha hapo kuanzia saa 9. Lakini saa hizi namshukuru Mungu amemaliza wiki 3, sijawahi kuona huo ugonjwa.
Naomba uambie nguvu ya sadaka kwa sababu tu alikuja hapa tukawa kwenye mikesha mpaka siku nafikiri nikasema sasa huyu mama amtolee Mungu sadaka.
Basi na mimi nilipoanza kuja mahali hapa usiku, yani nilipokuwa ninalala nilikuwa sinzii, mwili mzima naanza kujikuna kabisa, najikuna mwili mzima, najiuliza nini? Lakini saa hizi namshukuru Mungu ninalala kabisa, yani sikii kitu chochote yani.
Mama, huyu nilikwambia ni walikuingiza kwenye hichi chama cha uchawi, sawa eh?
Amina.
Asante tu Yesu, hata na wewe unajua ilivyokuwa. Haya? Basi atukuzwe Mungu, ule uchawi kwisha.
Asante. Asante, namshukuru Mungu. Jamani wapendwa, mi nilipofika hapa nikaonekana kwamba mi niko mchawi. Nilikuwa sijui kabisa, sijui. Walinibandikiza uchawi mi bila kujua. Sijui usiku walikuwa wananichukua wananifanyisha uchawi bila kujua.
Siku walikuwa ila na wewe unajua kama walikuingizia.
Haki ya Mungu nilikuwa sijui kama wameniingizia.
Wakati unaoteshwa ndoto unalishwa zile nyama.
Yaani ndoto nimeota kweli, nimelishwa zile nyama, nimekula kabisa. Nilikuwa na mwenzangu mama mmoja, ni rafiki yangu, walitulisha tukiwa wawili.
Huyo mama wawili eh.
Basi asubuhi nikaanza kuwasimulia ndugu zangu, jamani, usiku nimeota vibaya, watu walinilisha nyama, na watu hao niliwajua walikuwa ni watu wawili. Mmoja alikuwa ni mke wa shemeji yangu, mwingine mama mwingine.
Waachane, waachie huko na mambo yao.
Basi
Na mwanao walikuwa wamechukua
nilipotoka kwangu mahali nilipoolewa, nikaenda nyumbani kwa mama, naye nikamsimulia hivyo, mama, nimeota ndoto lakini imenitisha, nimeota nimelishwa nyama. Basi hapo nilipomsimulia mama, kuna mdogo wangu naye ni mchungaji. Hapo akaniweka katika maombi, akaanza kuniombea. Aliponiombea hapo nikaanguka. Nilipoanguka mapepo yakaibuka sasa, yakaanza kusema. Basi akaendelea kuniombea. Hapo nikatapika vidongo vya nyama kabisa, vyeusi kabisa, nimetapika mpaka yani
nyama unazitapika.
nyama nazitapika.
Pigie makofi yule mchungaji katika jina la Yesu. Bariki kabisa.
Basi nilipozitapika hapa pakagangania, yani kitu utazani, yani ni mwiba kama wa samaki, kikagangania hapa.
Haleluya.
Nikazidi kumwambia jamani, mdogo wangu, kitu kimegangania hapa, nataka kumeza kinakataa. Kasema yani wewe usijali, wewe zidi kumuomba Mungu kitatoka. Basi hapo nikaendelea kumuomba Mungu, jamani, na uokovu na wenyewe unasaidia.
Yes.
Unasaidia kabisa. Mimi nisingemjua Mungu sijui ningekuwa wapi. Basi hapo nikaendelea kuomba, nikasikia mwiba hapa umetoka. Basi nikatoka kwa mama nikarudi nyumbani kwangu.
Basi kwa kushukuru.
Na huyu naendelea na huyu mtoto naye anateseka hivyo hivyo, lakini napenda kumshukuru Mungu.
Huyu alikuwa anapigwa na mama alikuwa anapigwa na degedege mara ngapi kwa siku?
Mimi nilipofika mahali hapa yani huwezi kuhesabu. Wakikuuliza kwa siku anaanguka mara ngapi, huwezi kuhesabu. Alikuwa anatoka anarudi, anatoka anarudi, anatoka anarudi.
Hapo anamaliza wiki nzima bila kula, bila kunywa maji, amelala. Huwezi kumpa kitu chochote akala. Basi wiki hiyo akimaliza akazinduka, anamaliza siku 3 anakula, anakunywa. Hizo siku 3 zikiisha anafunga mpaka wiki hajala kitu chochote. Lakini sasa hivi napenda kumshukuru Mungu mwanangu kuona yani ana hali hii, mimi nafurahi kweli.
Amen. Hallelujah. Na alikuwa ndio kiti cha wachawi. Wanapokwenda wao wanamchukua, wanampitia, walimweka nyuma ya mlango kwenye vikao, ndio wanakalia wakati kinaendelea kikao.
Namshukuru Mungu.
Tunamfunika kwa jina la Yesu. Mama, Mungu akubariki.
Asante, nashukuru Mungu amenifuta machozi. Mimi nilikuwa niko mtu wa kulia.
Amen.
Yaani mimi nilikuwa sina furaha kabisa. Haki ya Mungu, nilikuwa namuuliza Mungu, jamani mimi nimekosa nini? Mbona sina furaha kama wenzangu? Haki ya Mungu, mimi nilikuwa niko mtu wa kulia, wa kujifunza. Yaani nilikuwa na hali.
Sema nimeelewa kwa jina la Yesu. Haleluya. Kwa hiyo injili ndio kitu nakisema leo. Sema amen. Lazima uisikie injili ambayo inamnadi Yesu mwenyewe na inakusaidia wewe kujikuta unavutwa kumfuata Yesu. Sema Yesu. Sema Yesu. Nakupenda. Number one. Sema number one. Pure gospel. Injili halisi ni ile ambayo neno linahubiriwa bila kuchakachuliwa. Unamsikia kwenye hayo mahubiri anayesemwa hapo ni Yesu mwenyewe. Hata Mungu alitumie mpaka wafu wafufuke. Pastor Alex hana kitu. Anakuwa ni daraja ya kuleta watu kwenye ufalme wa Mungu. Mitume wakafanya hivyo, wakina Petro wote. Waliogopa hata saa nyingine hizi heshima za kusujudiwa na kupigiwa magoti. Wakasema huo utukufu anastahili Mungu peke yake. Kwa hiyo unapoisikia inakuvunja vunja ndani, inakufanya uone ya kwamba umemkosea Mungu na unamhitaji sana Mungu kuliko kitu chochote. Then unasikia kunyoosha mikono, umwendei Mungu ukimwambia nipe kazi nzuri. Unamwambia Mungu hata huku kukosa maisha mazuri ni huu ujinga wangu. Kwa ninachohitaji kwako ni rehema. Alafu yeye akikuridhia analeta baraka. Na baraka ni nyanya ya nyongeza. Amesema tafuteni kwanza ufalme na haki yake, mengine mtazidishiwa. Yapi? Uponyaji, kufunguliwa. Na hii nayokuambia ndio siri ya uzima, kwamba utakaa katika imani ukiwa na nguvu ya kushinda magonjwa, kuwashinda wachawi, kushinda roho za mateso, kwa sababu wao umechagua kumweka Yesu ndani yako mzima mzima. Namba 2, na tukaimba na ule wimbo. Hiyo injili ukiisikia ikishakuponda ponda, unasikia ni mwaliko mbele za Bwana umetokea. Nimekubali kumfuata Yesu, nimekubali kumfuata Yesu, nimekubali kumfuata Yesu, sitarudi, sitarudi. I have decided to follow Jesus. I have decided to follow Jesus. I have decided Jesus. No turning back, no turning back. Wakati wa machozi dume zima, lakini yanatoka. Mtu mmoja akasema, sijawahi kulia toka nizaliwe, sisi kwetu wanaume hawalii. Lakini nilipokuwa nasikia mhubiri unapiga neno kule mbele, ninashangaa tu nikifanya hivi naona ni maji yanatoka, nasema ah ah. No, Roho Mtakatifu ndani anaisukuma neno la Mungu, Injili anaipanda kwenye moyo, anaufinyanga mpaka uchague kumrudia Mungu. That's the gospel. Inaweza hiyo, maana inaanza kuvunja misingi ya dhambi, na kwa sababu tabia ya dhambi ndio inayoleta magonjwa na matatizo mengine, then utaona baraka inaanza kutokea. Sema leo nafichua, leo nafichua mafumbo ya siri, mafumbo ya siri ambayo wameyaandika, ambayo wameyafanya ili kudhibiti uchumi wangu. Nasema kuna watu wanapiga hatua mpya za maisha. Unafikiri uliandikiwa utakuwa tu wa kupanga chumba? Leo ninayafichua na ninayaharibu maumbo ya kichawi yanayotesa maisha yangu katika jina la Yesu. Sema fire! Shika huyo vizuri, kata ya na wachomoa leo popote walikoshikiliwa. Watu wamepigwa mihuri ya giza, wamepigwa mihuri, mihuri ya kichawi, mihuri. Utatapika ulicholishwa, wataondoa walichokuwekea chote leo. Fire! Sema kwa sauti kubwa, ni wengi ninaona.